Mjomba, acha uoga.
Yaani baba Msekwa, alichokifanya huyu mkweo, hey, sitamsamehe milele.
Unamaanisha nini?
Baba, shemeji ametaka kunibaka.
Alitaka kubaka?
Unashangaa nini? Huyu mkweo uliomwamini huyu alitaka kumbaka huyu binti yetu.
Wala msiwe na wasiwasi, mtoto wetu hajambo kabisa, hata joto hana.
Mjomba, vipi jamani, maana tu kiaiai mmetustua kweli ile simu.
Ni kweli kabisa, yani kwa tukio lililotokea hakuna mtu ambaye alitegemea tulichokikuta huku. Yani mjomba, ninapokuambia babu yako hivi sasa hajambo kabisa, yani hata joto lenyewe hana, yani yuko vizuri kabisa, amepona. Sasa sijajua ilitokea dharura gani ambayo ilimstua kungwi.
Hebu ngoja na mimi nimuone kwanza. Hebu ngoja na mimi nimuone.
Kama angalie mjomba, yani hajambo kabisa mtoto. Mungu mkubwa. Mungu mkubwa kabisa. Umeamini mjomba?
Pablo, hebu njoo tuzungumze hapa kidogo. Njoo hapa. Njoo huku. Haya mjomba.
Kwa hiyo wala hakuna tatizo.
Mama pamoja na mdogo wangu, naomba mnisamehe sana kwa kitendo alichofanya mume wangu. Kiukweli sikutegemea kama mume wangu atakuwa na tabia mbaya kama hizi. Naomba mnisamehe sana, nimeumizwa sana na jambo hili.
Sio umeumizwa wewe. Sitamani hata mumeo akanyage katika nyumba hii. Labda nikwambie mwanangu, kiufupi, huna mume. Mume wako ni malaya, hajatulia hata kidogo.
Mjomba, una hakika kabisa kwamba vunga uliweka sehemu sahihi?
Mjomba, mimi mjomba nina uhakika. Na nilikuwa makini sana kwenye lile zoezi. Ni mimi mwenyewe ndio nilichukua lile vunga nikafunga kwenye kitambaa. Na nilipoingia hapa ndani sasa hivi, lile vunga nimelichukua. Nihakikishe kwamba likoje. Kwa nini hili litokee? Inakuwaje mpaka haya limetokea hivi?
Hebu fikiri kama mimi nisingekuwa nimefika, singembaka ndugu yako.
Natambua hilo mama, na ndio maana nimekuja hapa kuomba msamaha. Naomba mnisamehe sana. Dada, au umridhishi mume wako, ndio maana ameamua kufanya hicho ambacho yeye kaona kwa akifanya ni sawa.
Msekwa,
Mbona mchanga?
Mbona haya maajabu sasa?
Mjomba, una hakika kweli ulifunga vunga?
Mjomba, mimi nilikuwa makini. Unajua nilikuwa makini. Nilikuwa makini kweli kweli.
Haya ni mapambano.
Mimi nilifunga kwa uhakika kabisa. Nimelifunga na nimelihifadhi sehemu ambayo najua hapa likikauka nije nilichukue kwa ajili ya kazi yetu.
Maneno gani unamwambia dada yako? Ulikuwa mbona unamvunjia heshima?
Lakini mama, mimi inaniuma.
Tano, naomba nikuombe kitu kimoja. Mkanye huyu mumeo atulie na ndoa yake.
Sawa mama, nimekuelewa, nitaongea naye.
Yaani mwanangu, mwanzo nilipozipata zile taarifa, moyo ulikwenda mbio sana. Lakini cha kushangaza, yale tuliyoambiwa tofauti na yale tuliyoyaona kule.
Yaani hata mimi mama, kwa kweli zile taarifa nilichanganyikiwa kabisa. Ile taarifa tulioipata na tuliyoyakuta ni vitu viwili tofauti.
Kwa kweli hapa iliyobakia ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mikono mbinguni. Kwa sababu jambo tulilokuendelea kule lingine na tulivyorudi tulivyofika kule tulifika vingine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametupenda. Hatukujua kama lile jambo litakuwa lepesi. Naona mama sasa hapa nilivyotoka nyumbani kwangu, maana hai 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 hai, sikujua mimi kama nitafika hali hii. Tuachane. Nyumbani kwangu nimekuacha sivyo.
Haya sawa mama, hata mimi acha niwahi, nimeacha ovyo ovyo huko nyumbani.
Haya mama.
Haya.
Sasa ngoja mimi niende.
Ndugu yangu Steve, kwanza nafurahi sana kukutana na wewe. Pia nina jambo la muhimu sana nahitaji tulizungumze, na pia linanichanganya sana akili yangu.
Sawa. Jambo gani tena?
Siku moja kuna tukio lilimkuta mke wangu, lakini lile tukio lilinishangaza sana. Nikasema nichukue jukumu la moja kwa moja kuelekea ukweni.
Subiri hapo hapo nakuja.
Nilivyomwagiwa maji niliumia sana na nilishikwa na hasira. Nikasema nichukue jukumu la kumpiga, lakini nikasema hapana, mume wangu mkwe nitamvunjia heshima. Nikaamua kuchukua maamuzi ya kurudi nyumbani. Wakati narudi nyumbani sasa, nataka niingie ndani.
Hebu acha janja janja wewe mwanaume. Tena acha hizo janja janja zako. Sasa sikiliza. Wewe umeamua kujichetua Kitufe. Umeamua kwenda kunidhalilisha kwetu. Hii mbegu uloipanda Kitufe utaivuna. Mbegu uloipanda utaivuna.
Nimeumia sana. Kila kitu nilichokifanya kwa mke wangu, lakini bado haoni thamani yangu. Familia haioni uwepo wangu, haioni thamani yangu.
Unasema kweli ndugu yangu?
Yaani ninavyokuambia hapo, sielewi ni kitu gani ambacho kinachoendelea.
Nikwambie kitu rafiki yangu Kitufe. Huko kwenu hawakupendi. Kabisa hawakupendi. Tena nataka nikwambie, usipoangalia sana hao ni wachawi. Wachawi kabisa. Kwa sababu haiwezekani wewe umeenda kwa uzuri alafu mtu anakumwagia maji. Je, ungempiga? Singesema umemvunjia heshima. Hivi kwa yeye anavyojiona ana nguvu na kidali ulichokuwa nacho hicho, si ungemkamata tu mara moja na kumvunja shingo? Kama ingekuwa ndo mimi, nisingeangalia mama mkwe au nani, ningepiga tu wote. Yaani ningempiga tena tu. Una moyo rafiki yangu, na Mungu akupe moyo huo huo, na kuomba tuachana nao.
Nashukuru sana kwa ushauri wako, na ninavyokuambia, umeona mguu huu sintokanyaga tena katika familia ya mke wangu.
Safi.
Mimi nitaangalia mambo yangu, sio? Unaelewa?
Yaani safi sana. Achana nao kabisa.
Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru.
Kaka, mimi nakwambia ukweli, achana nao. Sawa.
Sasa basi mimi nikuelekea hivi, tuelekee basi wote.
Basi poa, maana mimi naona ngoja twende hivi. Maana leo tukacheze bao mshikaji wangu.
Omari, nitafanya kila jambo ili kusaidia. Siwezi kuona unateseka hivi ndugu yangu. Siwezi kuona unaondoka hivi hivi.
Nitafanya kila jambo. Siwezi kuona hivi hivi unateseka. Ila binadamu. Ma, vipi kuhusu hali ya mdogo wangu, anaendeleaje?
Ah, kwa kweli tunamshukuru Mungu. Kweli Mungu ana maajabu yake. Alafu sasa cha kushangaza, alikuwa haumwi.
Ina maana Kungwi alitudanganya?
Hapana. Kungwi hajatudanganya. Hata yeye pia ameshangaa tukio lilotokea.
Kama hivyo tumshukuru tu Mungu, mdogo wangu tukapona. Ila na yeye jani langu itakuwa limemsaidia.
Jamani, we mtoto, umechanganyikiwa au? Kwani una matatizo gani? Unahusishaje jani na mdogo wako? Alafu nikiwa nimechoka, sipendi stori zako za ajabu.
Asante sana Jani.
Mke wangu, kuna jambo ambalo mimi linanichanganya sana akili yangu. Nilipooa wanawake wawili nikaona kabisa nimeunganisha undugu. Na tatizo ambalo lililomkuta mke mwenzio ni tatizo lako wewe. Tatizo lako wewe la mke mwenzio. Lakini tofauti vile ambavyo nilikuwa nimefikiria. Nini maana ya kujenga familia? Omari imempeleka jando. Kwenye sherehe ya Omari hujatokea kabisa. Nikasema binadamu huwa anapitiwa. Ndio maana sikutaka kabisa kuongea jambo lolote kuhusu hili. Lakini mbaya zaidi kinachoniuma, nilipigiwa simu mtoto anaumwa. Tena simu siku ile inapigwa wewe upo. Sijaona ustuke wala sijaona kwamba kuna jambo limetokea. Yaani umeona tu ni jambo la kawaida yani.
Hivi Baba Msekwa,
Mke wangu.
naomba nikuulize kitu.
Unajua tangu limetokea jambo hili la Msekwa kubakwa na shemeji yake, yaani ujishughulishi na chochote wala huulizi, sijui nikueleweje.
Mama Msekwa, maneno yako unaongea hayo yawe na mpaka. Ukimya wangu mimi huu una maana.
Una maana gani? Au kwa sababu sio mtoto wako ndio maana umelinyamazia kimya hili jambo?
Yaani hata panya wenyewe ndani mwa akisumbua humu, wewe unaambia mume wangu naona kuna panya wanasumbua. Lakini swala la Omari wala hajakusumbua hata mara moja kwa kulifikiria. Wewe unaamini kwamba yule mtoto wangu Omari japokuwa amezaliwa na mke mwenzio hawezi haja kukusaidia kitu chochote kile? Wewe ni ukiachana tu na mke mwenzio, mwanangu mimi ambaye nimemzaa na mke mwenzio hawezi kukusaidia? Au nataka uniambie mwanangu leo Omari toka alivyokuwa mpaka amefikia makamu haya hajawahi kufika hapa kwako ukamtuma hata kijiko ndani akakuchukulia?
Mume wangu, kiukweli kwa sasa unaweza kuongea chochote kile ambacho unakiona sahihi kwako, lakini naomba utambue kwamba mimi na mke mwenzangu hatuelewani hata kidogo. Na je, unaonaje kwenye hayo matatizo mimi nikaja wakati mimi ananichukia? Hata kwenye swala la mtoto kuumwa pia mimi nilipata uchungu, lakini nilishindwa kutokana na mazingira ambayo tunayo mimi na mke mwenzangu.
Hayo maneno yako unayozungumza sitaki mimi niyasikie hata siku moja. Endapo ukirudia tena kuzungumza maneno hayo, iko siku nitakuvunjia heshima. Maana nyinyi ndo wazazi mliopoteza watoto ili kushindwa kuwaheshimu baba zao.
Nikija mimi kwenye hizo shida zake atakuja kuona kama mimi mchawi.
Mimi masuala ya uchawi ambayo unayazungumza mimi siwezi kuwekea sana manani, kwa sababu mimi hajawahi kuniambia swala lolote kuhusu wewe, ila mimi naona matatizo upande wenu nyinyi ni watu ambao hamuelewani. Sasa mimi kama mwanaume natoa amri moja tu, kuanzia leo nahitaji ushirikiano. Tatizo la kwako wewe ni tatizo lake yeye, tatizo lake yeye ni tatizo lako wewe. Mwanamke yote nitakayeona anaenda tofauti na mimi ndio nitadili naye.
Sawa, mimi nimekuelewa mume wangu, na kwa kuwa mimi nakupenda, sina pingamizi kwa lolote lile ambalo wewe utaliamua, na nikuahidi tu, kwa kuwa wewe umetaka mimi na mke mwenzangu tuelewane, basi mimi nitafanya hivyo.
Na mimi nakupenda pia mke wangu. Alafu sura yako ni ya upole, uwe na tabia nzuri kama Mungu alivyokujalia na sura ya upole.
Basi sawa, hilo limeisha mume wangu.
Mke wangu, mke wangu, sasa unajua kabisa mume wako nimefika hapa na njaa inaniuma.
Kwa hiyo kama njaa inakuuma mimi nifanye?
Majibu gani unanijibu? Watambua fika mimi ni mume wako. Kwa nini unanijibu hivyo?
Kama ungekuwa unajua wewe ni mume wangu, usingetaka kufanya kile ulichokusudia kwa mdogo wangu.
Lingu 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 mama awe. Lingu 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 mama mama awe. Ah. Ah.
Nakusikiliza Mama Msekwa.
Mganga Kipoa, yani sielewi kabisa. Mimi nilikwambia sitaki kumuona tena kwenye hayo macho yangu, lakini cha ajabu bado anaishi. Ili limekaaje?
Ina maana mke wangu, hili swala mpaka sasa hivi unalo kichwani mwako, si ndivyo?
Ila wala sio swali, ndio jibu.
Sasa basi, kama njaa inakuuma, nyanyua miguu yako, mikono ya maji, ingia jikoni, pika. Mimi sio mkeo tena, naomba talaka yangu.
Mamsekwa, hii kazi si kama sijaifanya. Hii kazi nimeifanya tena vile ulivyokuwa unataka. Lakini siku zote dawa si kama chumvi. Unapoiweka tu inakolea hapo kwa hapo. Dawa inaingia taratibu. Kwa hiyo kuhusu hilo usijali kabisa.
Mama, mimi nilikuwa nina wazo. Kwa nini tusipewe dawa ya mfaraka tukawekee mfaraka ili wagombane wenyewe kwa wenyewe? Hata hivyo itatusaidia kuwa karibu na adui yetu. Au nyinyi mnasemaje?
Mganga Kipua, ni kweli kabisa, hilo ni wazo zuri. Tufanye dawa ya mfaraka ili mambo mengine yaendelee.
Mawingu hayo, mawingu yanameremeta, mawingu hayo. Mawingu hayo.
Mamsekwa, hilo limeisha. Niachieni mimi. Nitawapeni dawa. Na hiyo dawa nitapowapa, nitahakikisha moja kwa moja mnaipeleka kwa mlengwa. Mkifika katika mji wake, wekeni katika mji wake. Endapo mtapoiweka ile dawa, msisubutu kuvuka hiyo dawa. Endapo mtavuka, yatawakuta makubwa. Na mkifanikiwa kufanya hivyo, jambo lenu litakuwa limeisha kabisa.
Tumeelewana?
Sawa.
Tumeelewana?
Sawa.
Yeah.
Jomba, acha uoga. Jomba, kwa macho ya kawaida naweza ukaliona hili ni pembe, lakini huyu anaitwa mwana ukome. Nitakukabidhi wewe umpeleke kwa Kigobola na uhakikishe unamweka ndani ya nyumba ya Kigobola.
Sawa, sawa, sawa.
Baada ya siku 4 anabadilika na kuwa joka kubwa sana.
Oh, Msukwa,